Mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana kupata taarifa mbalimbali za kijamii, kisiasa, kiburudani na michezo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Ikiwa imepita takribani wiki 3 au 4 za kuto kuwepo au kupotea kwa Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha, na taarifa zikidai kwamba labda atakuwa kanyeshwa sumu, wengine wakidai kwamba amefariki dunia, wengine wakidai kwamba waliompa sumu ni watu wa CCM. Taarifa zimekuwa nyingi sana na zimeenda viral mno kwa wiki hizo zote 3 au 4, na alikuwa pia haonekani popote pale kwenye press kama ambavyo tumemzoea. Paul Makonda alikuwa haonekani sehemu yoyote ile pale, so watu wakawa wanaunganisha doti, wanasema kwamba atakuwa sijui kanyeshwa sumu, mara amefariki dunia, mara wengine wanasema yupo vacation, mara wengine yupo likizo. Mambo kiukweli yalikuwa ni mengi, lakini leo Makonda ameweza kutoa ukimya huo na ameweza kuonekana hadharani kwa mara ya kwanza tangia aonekane muda mrefu kama zaidi ya wiki 3. Makonda siku ya leo ameweza kuonekana katika uwanja wa ndege wa Kisongo pale jijini Arusha, na ameenda pale kwa ajili ya kukagua ujenzi wa eneo la pale Arusha ambalo ni eneo kwa ajili ya abiria ambao wanashuka pale uwanja wa ndege wa Kisongo wa Arusha, lakini pia na kukagua ujenzi wa runway ya ndege, lakini pia wanataka wafunge taa pale, so ameenda kukagua ujenzi wa eneo lile la uwanja wa Kisongo wa Arusha, na ameweza kuzungumza mengi na kusema kwamba tayari serikali ishaanza kufanya vizuri kuhusiana na ujenzi huo, na eneo ambalo watu watakuwa wanapumzika lishafikia asilimia nyingi, mpaka mwezi wa 9 litakuwa limekamilika, lakini bado masuala ya kufungwa taa, so wanaomba na wanasema kwamba mwezi wa 9 wanaweza wakaanza kufunga taa, lakini pia runway wameomba pia iongezwe eneo, na tayari wanatarajia kufanya mazungumzo na magereza, lakini pia na wizara ya masuala ya mambo ya ndani na uchukuzi. Kwa hiyo ameahidi kwamba eneo litapatikana na wataanza kulijenga mara moja. Kwa hiyo Makonda siku ya leo ameonekana pale katika uwanja wa Kisongo ambapo alienda kukagua ujenzi wa eneo lile pale ambalo walikuwa wanatengeneza eneo kwa ajili ya mapumziko ya abiria. Kwa hiyo kwa wale Watanzania wananchi ambao walikuwa wanajiuliza Makonda yupo wapi, Makonda amefariki, Makonda amekunywa sumu, sijui Makonda yupo likizo, majibu leo yatapatikana. Makonda ameonekana hadharani katika uwanja wa Kisongo wa jijini Arusha. Endelea kwa karibu na Kasomo TV, tutakuletea habari zote kuhusiana na Paul Makonda hali inavyoendelea mpaka mwisho. Usiondoke.